Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, shafii wetu, mtetezi wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa katika nyumba yake hii tukufu katika raudha min riyadhil janna wa suq min aswaqil akhirah, tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu al-Firdaus al-A'la. Allahumma amin. Tunamwomba Rabbi awasameh wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala sio mashimo katika mashimo ya moto. Na sisi tunamwomba Rabbi atupe mwisho uliokuwa mwema na atusameh makosa yetu na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Ikhwatal iman, tukiwa bado tupo ndani ya kitabu chetu Riyadhus Salihin, bustani la waja wema. Katika juma lililopita hatukuweza kuwa na darsa kwa sababu tulikuwa na mgeni Sheikh Salim Al-Battashi kutoka Zanzibar, na bila shaka darsa yake ilikuwa ni thamin, darsa nzito ambayo kwamba inaelezea nafsi ya binadamu, jinsi binadamu kuicontrol nafsi yake. Kwa ajili ya hiyo tukapata kama vile fasil, gepu, nafasi baina ya wiki ya nyuma na wiki ya jana na wiki hii, kutoweza kuunganisha zile maudhui kwa pamoja, na huenda kwa vile wengi wetu tunahudhuria hapa ni wanafunzi na wengine wanataka waunganishe yale waliopita na ya sasa hivi, na kwa ajili ya hiyo tutayataja yale ambayo kwamba tuko nayo ili tuwaunganishe na wiki hii, ili tuweze kufanya rabti baina hadhihi almawadhi, baina hizi maudhu. Lakini kabla hiyo tuna watoto wetu na tuliwaombea dua jana Ijumaa, na leo vile vile tunawakusudia tena tunawaombea dua ambao wanaelekea kwenye ikhtibarat, mitihani ya darasa la saba katika siku ya Jumatano na siku ya Alhamis. Mtihani ni mtihani tu, hata kama darasa la saba sio form 4 au form 6 au chuo kikuu, lakini madamu umeitwa ni mtihani, kwa kuwa hujui unaenda kuulizwa, basi unakuwa ni mzito. Kwa hiyo tunawaombea dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie sahali, awafanyie wepesi na awathibitishe katika majibu yao, awape matokeo ambayo kwamba yatakuwaridhisha wao na wazee wao na shule zao. Allahumma amin. Lakini vile vile tuwakumbusha wakati wameingia kwenye mtihani, wengine watapata bahati ya kusikiliza hizi ambao kwamba tuyazungumza. Ni vizuri mtoto akajithibitisha na dua katika mtihani wowote ule. Wakati anaelekea kwenye chumba chake cha mtihani, amwombe Mwenyezi Mungu kama wanavyotuelekeza mashekhe wanapozungumza kwenye mihadhara yao. Wanasema ni vizuri wakati anaelekea kwenye mitihani akasoma hii aya katika suratu Al-Isra inayosema, waqul rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira. Aya hii maana yake kwamba anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuingia kwake kuwe kuingia kwa ukweli, kwa maana afanikiwe katika mtihani wake, na vile vile akitoka awe ametoka kwa ukweli, kwa furaha, awe yale aliyoyaandika na kuyathibitisha yawe yanafurahisha nafsi yake, na anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni msimamizi wake. Lakini Kabla hajashika ile karatasi yake au wakati ameishika anataka kujibu yale maswali yake, ni vizuri akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusoma kile ambacho kwamba atajaliwa, ikiwa ataweza kusoma alam nashrah laka sadrak, kwamba anaomba afunguliwe fahamu zake, au asome zile aya katika surati Taha ambazo tuzijua sote, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na wakati anataka sasa kuanza kujibu, basi aseme ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith, kwamba anaomba msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha atawakkal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, Mwenyezi Mungu atamtosheleza na atafanikiwa. Tuwaombea Allah afanyie wepesi na sahali na uzito awaondolee na awape yale ambayo kwamba wenye kuyatarajia na zaidi ya yale ambayo kwamba wanayotarajia. Allahumma amin. Baada ya kusema hayo, tuendelea na darsa yetu tukiwa tuko katika hadithi ya Abi Huraira ambayo kwamba inasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, haqqul muslim ala almuslim khams, haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenziwe ni tano, kwamba wewe una haki zako tano watakiwa upewe na Muislamu mwenzio, na mimi nina haki zangu tano natakiwa nipewe na Muislamu mwenzangu. Tukachukua haki ya mwanzo ni raddu salam, tukaielezea haki hii kadri Allah alivyotuwezesha. Tukachukua haki ya pili iyadatul marid, pale ambapo kwamba ndugio Muislamu anapokuwa ameumwa, amegonjwa, amepatwa gonjwa lolote lile, tukaelezea hasbi Mwenyezi Mungu alivyotuwafikisha, ni haki yake yeye yule anayeumwa, wewe Muislamu kwenda kumtembelea yule mgonjwa. Tukaelezea kadri Allah alivyotufungulia. Sasa haki ya tatu ambayo kwamba tuliishia nayo katika hilo juma la nyuma, sio juma lililopita, juma la nyuma kabisa, ni itibau aljanaiz, kulifuata na kulisindikiza jeneza la Muislamu mwenzio. Hii ni haki yake. Na tukazungumza mwanzo kabisa kwamba kuna ile taswira ya baadhi ya Waislamu kwamba utakuta ameswali swala ya jamaa labda dhuhuri au alasri au maghrib au isha, akakuta pale kuna janaza au jinaza, yote inajuzu kwa fathi na kwa kasra kwa lugha ya Kiarabu. Akalikuta limewekwa nyuma pale lile jeneza, basi unakuta anamuuliza yule aliyekuwa pembeni yake, nani aliyokufa? Akiambiwa mtu ambaye kwamba hamfahamu, unamkuta simjui. Unamkuta huyo anachukua njia yake anaenda zake, kwa kuwa heti yeye hima sio jamaa yake au sio mtu wa karibu yake. Anasahau kwamba ule haki yake yule Muislamu, madam ni Muislamu mwenziwe, anatakiwa ampe ile haki ya kumswalia na kumsindikiza. Na tukasoma katika juma lililopita vile vile kwa upesi upesi, kwa vile ilikuwa ndo mada ya mwisho, fadhila mbalimbali zenye kuonesha fadhila za mtu mwenye kuswalia jeneza. Lakini kabla hatujakwenda kwenye hiyo haki ya kumswalia ndugu yako Muislamu au kumsindikiza makaburini, kuna baadhi ya mambo lazima tuyaainishe, tuyabainishe kabla yule Muislamu hajakufa, au kwamba Muislamu yuko katika hali ya kufa. Kuna mambo tutakiwa tuyajue, ili haya ndio yatatupeleka baadaye kuyazungumza ile haki ya Muislamu kumpa ya kumsindikiza kumpeleka makaburini. Jambo la mwanzo ambalo tutaka tulizungumze ni al-adab, adabu za wajibu na zinazopendezeshwa kwa yule ambaye kwamba atahudhuria sehemu ya mtu ambaye kwamba yuko katika hali ya mwisho ya maisha yake. Umekwenda umefika nyumbani pale, ukakuta kuna mgonjwa tayari yuko katika hali ya sakaratul maut, ndio mauti yanamwandama.
Na watu wanazifahamu hizo alamati ambazo kwamba zinawakaribisha watu katika kwenda katika maisha mengine. Sasa yule mtu ambaye kwamba yuko katika hali ile, sisi tuliokuwa karibu pale tujitahidini kwa wingi, mazungumzo yetu ni kusema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, na wala sio kumlazimisha yule mtu kwa kumwambia sema sema. Wewe unatakiwa tu ulitamke lile neno la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, muwe ndio mazungumzo yenu pale. Ikiwa yule ni katika as-salihin, katika watu ambao kwamba ni wema, ni katika watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu kawaandikia kupata neno hili la la ilaha illa Allah, kwa kutamka kwenu lile neno lile, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda akamwafikisha akalitamka. Yule mwenzetu akifariki sasa, ikawa tayari umauti umemkamata na amekufa, wakaja madaktari wakahakikisha kwamba tayari huyu bwana hayumo tena katika hii dunia. Jambo la mwanzo ambalo kwamba tunatakiwa tulifanye sisi, wewe muumini au wewe kijana wa Kiislamu au wewe mtu wa Muislamu, kumfanyia yule mwenzio ni kumfunga yale macho yake. Yale macho yake mara nyingi wanaokufa wanakuwa macho yanabakia yako katika hali ya uwazi na mdomo na vitu viungo vingine ambavyo kwamba vimekazakaza, watakiwa uvinyooshe, na sehemu ya macho watakiwa yale macho yake ufanye nini? Uyafunge, usiyabakishe yale macho ukayabakisha macho vile vile yako wazi, huenda yakatokea mambo mengine ambayo kwamba hayapendezeshwi kama kubakia vile vile ikiwa hamkuwahi kumfunga yule maiti. Na jambo hili la kumfunga yule maiti macho yake limethibiti kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Ummu Salama, hadithi ya Ummi Salama qalat, Ummi Salama anatuambia dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia ala Abi Salamata, aliingia kwa huyu mzee Abi Salama, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqad shaqqa basaruhu, macho yake yamekodoka namna hii. Fa aghmadahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfunga macho yake bwana Abu Salama. Thumma qal, kisha akasema baada ya kumfunga, inna ruha, hakika ya roho, idha qubida, inapokuwa imetolewa, tabi'ahu albasaru, macho huwa yanafuatiliza kuiangalia ile nini roho. Fadhajja nasun min ahlihi, watu katika lile koo la Bani Salama, wale katika wale ndugu zake Bani Salama wakaanza kulilizana na kutoa sauti, wakawa wanalizana pale. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la tad'u ala anfusikum illa bikhairin, msiombee nafsi zenu jambo lolote wakati kama huu isipokuwa kuomba jambo la kheri. Fa innal malaika, kwani hakika ya malaika pale mlipo sasa hivi nyie, yuaminuna ma taqulun, wanaitikia amin kwa kile mnachokisema. Tutahadhari sana pale unapoona umefiliwa na ndugio au mzazi wako au mkeo au mumeo au vyovyote vile, katika kile kipenzi chako kinapokuwa kimekutoka katika hii dunia, wewe unachotakiwa jambo la mwanzo, mfunge macho yake, kisha usizungumze isipokuwa ambacho kwamba chamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukasema maneno ambayo kwamba huenda yakawa akiba yake ni nzito. Sio, bora ningekufa mimi. Malaika huenda wakaitikia ile dua yako, wakaitikia amin. Na mimi katika hali kama hii nitawahadithieni mkasa ambao kwamba umetokea katika mwaka huu huu. Mkasa sio yani wakusikia labda watu ni zile kila kila za watu, labda kasema hivi fulani kasema hivi. Wamezungumza watu ambao kwamba ni thiqat, watu waaminifu kuelezea mkasa huu ambao nitausimulia. Yuko kijana mmoja, kijana katika shabab, yani raiani shabab, umri wake bado ni mdogo yani.
Miaka labda 37. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkirimu huyu kijana na kuhifadhi kitabu chake. Yule kijana alipatwa maradhi ya ghafla. Baada ya kupatwa wale maradhi, akapelekwa hospitali, ikatokea kidogo khalal, makosa katika kumtibu yule kijana. Ilikuwa apewe dawa ya kumshusha gonjwa fulani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuonesha ule ukamilifu ni wake peke yake. Wakakosea wale, wakampa dawa ya kupandisha kile kitu, na ilhali walikuwa wampe cha kushusha. Ikenda ikampasua yule kijana mishipa ya fahamu, ikawa damu inavuja, akapoteza fahamu. Baada ya siku kadhaa tu, mimi nakumbuka nilikuwa niko safarini naelekea Zanzibar kipindi kile, nikapita pale Dar es Salaam, nikaambiwa fulani bwana anaumwa. Nikasema nikiwahi kurudi kutoka Zanzibar nitapita nimuone hapa Dar es Salaam. Allah Subhanahu wa Ta'ala akakadiria na mimi nilipopita pale Dar es Salaam wakati narudi kutoka Zanzibar, sikusimama pale, nikaja zangu moja kwa moja Tanga. Siku ya pili nikapata habari kwamba yule kijana tayari ameondoka katika hii dunia. Kijana mdogo na kuumwa kama ni siku basi ni wiki tu ndio alizoumwa. Sasa yule kijana yeye alikuwa na mwenziwe wanafanana katika majina. Majina yao wote ni majina moja tu, jina moja vile vile. Na yule mwenziwe ambaye anafanana na jina ndio alikuwa ni mgonjwa zaidi. Yeye ni mgonjwa, anaumwa siku nyingi, maradhi anamsumbua, anaumwa na kile, anaumwa na hichi, ana hali ngumu sana. Sasa watu walipopata ile taarifa, wengi wao walijua ni huyu mgonjwa ndio ambaye kwamba amefariki. Sasa mahalu shahid, huyu mgonjwa akakutana na mtu akamuuliza, fulani nasikia amefariki. Akamwambia kweli amefariki. Wanaondoka watu asiha, watu wazima, sisi ambao kwamba ni wagonjwa tunabakia katika hali zetu hivi hivi. Wagonjwa tupo sisi, sisi ndio wa kuondoka katika hii dunia. Naam, tulimzika yule siku ya kwanza, alizikwa kule alipozikwa Dar es Salaam. Baada ya siku ya pili ya tatu tukamzika yule mgonjwa aliyosema na mimi bora wagonjwa tutakiwa tufe, sio yule mzima, naye akafariki. Fa innal malaika, kwani hakika malaika yuaminun, wanaitikia amin kwa kile mnachokisema. Tahadhari sana na kile ambacho kwamba unachokisema. Thumma qal, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma ighfir li abi Salama. Haya ndio ya kusema wewe Muislamu. Mwenzio amekufa pale, ushemfunika macho yake, sema Allah msamehe huyu aliyofariki, waghfir lana walahu, msamehe yeye na sisi, ya rabbal alamin, waftah lahu fi qabrihi wanawwir lahu fihi, fungulie katika kaburi lake na umpe nuru katika hilo kaburi lake. Hayo ndiyo maneno ya kusema. Hapo bado hatujakwenda kumsalia, hatujafika kwenye haki yake. Nimekuonesha jambo la mwanzo unalotakiwa kufanya ni kumfunga macho yake, na jambo la pili ni kumwombea dua, ambayo ndio hiyo dua niliyosema, Allahumma fir li fulan, Mwenyezi Mungu msamehe fulani na tusamehe na sisi, na linawirishe kaburi lake na umtilie nur na umfungulie katika kila milango ya kheri. Hizo ndio dua ambazo kwamba unazisoma. Baada ya kumfunga macho na kumwombea dua, jambo la tatu utakalolifanya kwa yule ndugio Muislamu pale ambaye kwamba yuko pale ndio amefariki ni kumfunika, kuchukua nguo ukamfunika. Isipokuwa ambaye kwamba hafunikwi ni mtu ambaye kwamba nani? Ni muhrim. Mtu ambaye kwamba muhrim hafunikwi uso wala hafuniki kichwa, lakini ambaye kwamba sio muhrim anafunikwa mwili wake mzima kama vile alivyofunikwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ushahidi wa huo ni hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kuelezea kwamba kuna mtu yeye alishikwa na umaradhi, alishikwa na umauti wakati yuko kwenye kipando chake, Na yeye ni muhrim. Muhrim maana yake nini? Ni mtu aliyekusudia moja ya ibada mbili, ime amekusudia kwenda kufanya umra au amekusudia kwenda kufanya nini? Ibada ya haji. Sasa huyu huwa ana maneno yanayomuingiza kwenye ile ibada ya hija au umra, na ana mavazi ambayo kwamba anayoyavaa kwa ajili ya kumuingiza kwenye ile ibada ya umra au hija. Sasa huyu akitokewa kishaingia kwenye ile hali yake ya ihram, kishasema labbaika umra au labbaika hajjan, kishaingia akashikwa na umauti akiwa katika hali ile, basi huyu mtu yeye hatofunikwa uso wake na kichwa chake, ataachwa katika hali ya ile ile na nguo zake zile zile. Hadithi ya Ibn Abbas inasema Mtume SAW sallam kwa huyu mtu aliyeanguka kwenye mnyama wake, Mtume aliingia kwa yule mtu akasema, igsiluhu bima'in, muosheni kwa maji, wa sidrin, na mkunazi, kisha mkafinini na nguo zake mbili hizo. Fa innahu, kwani mtu huyu muhrim, yub'athu yawma alqiyama, atafufuliwa yeye siku ya Kiyama, mulabbiyan, akiwa yuko katika talbia yake ile ile. Yani wale waliokufa katika hali ya ihram siku ya Kiyama wanafufuliwa wakiwa katika hali wanaitikia labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, yuko katika hali yake ile ile. Na hiyo ni takrim anomkirimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mja yule aliyokufa katika hali ile. Lakini mwingine yoyote tutamfunika, kisha baada ya pale mambo mengine yatafuata kama tutavyoyaelezea. Jambo la nne, baada ya kumfunika macho na kumwombea dua na kufunika mwili wake mzima, ni atajilu bitajhizihi wa ikhrajuhu, kufanya wepesi kumwandaa yule maiti na kumtoa kwa ajili ya kwenda kumzika. Tunatakiwa tufanye wepesi mambo hayo, kumwandaa. Tukizungumza maana yake kumuosha na kumkafini na kumpeleka kule kwenye makbara au makbura au makbira, kumpeleka kule makaburini. Ushahidi kwamba kumfanyia upesi ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema asri'u bil janaza, fanyeni wepesi kuwazika, kulipeleka jeneza. Fa in taku salihan, yule aliyekuwa kwenye jeneza ikiwa ni mtu mwema, fa khairun tuqaddimunahu ilayhi, basi itakuwa ni kheri mwamtangulizia yule bwana mkimfanyia wepesi. So mtu amekufa, mweka siku mbili siku tatu, na hakuna lolote lile ambalo kwamba linalofanya awekwe katika hali ile. Tunatakiwa tufanye wepesi katika kumpeleka makaburini, na tukifanya vile, Mtume swalla salam anasema fa khairun tuqaddimunahu ilayhi. Wa in taku, na ikiwa sio hivyo, ni kinyume cha hivyo, ikiwa ni yule mtu hakuwa ni mtu mzuri, alikuwa ni mtu mbaya katika hii dunia, basi ni shari mwaiwahisha kuiondoa kwenye mabega yenu na kuiondoa kwenu nyie. Ikiwa ni mtu mwema ni kheri mwempelekea, lakini ikiwa ni mtu ambaye kwamba sio mtu mzuri, basi ni shari nyie mwaiwahisha vile vile kuiondoa baina yenu. Mara moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilipita janaza au jinaza mbele yake, akauliza amustarihun au mustarahun minhu, huyu ni mustarih au mustarahun minhu? Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, nini maana ya mustarih na nini maana ya mustarahun minhu? Lugha balagha anayotumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno yake ni mazito. Masahaba walishindwa kumwelewa. Baada ya kusema vile, wale masahaba wakamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawajibu akawaambia, mustarihun ni yule ambaye kwamba amepumzika, na mustarahu minhu ni yule ambaye kwamba viumbe vingine vinapumzika kutokamana na shari zake alizokuwa nazo. Kuna watu wakiondoka katika hii dunia wanakwenda kupumzika. Dunia ni tabu.
Maisha, dhiki, vurugu, kile na hichi. Sasa mauti yanapokushika inakuwa ni kama vile ndiyo kutoka kwenda kupumzika kwenye maisha yale ya barzakh. Na sisi tunavyoamini na ndivyo ilivyo, kule kuna maisha mengine, japo kwamba maisha yale hayafanani na maisha ya huku, lakini maisha yapo kule katika hayati barzakhia. Ikiwa mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam analithibitisha hili kwenye hadithi, anasema vipi? Al-anbiya'u ahya'un fi quburihim yusallun, mitume wako hai kwenye makaburi yao wanaswali. Na ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anakwenda kwenye Isra na Mi'raj, anakwenda kwenye Mi'raj, anasema alipofika akakutana na ndugu yeye Musa alayhi salam, akamkuta anaswali. Ile sehemu imesahau, imetajwa kwenye hadithi, akamkuta Nabii Musa anaswali. Kwa ushahidi wa huu unaonesha kwamba kwenye barzakh kuna maisha, japo kwamba sio maisha kwamba haya tunayajua maisha haya kiduniani, lakini kuna maisha kule watu wanaishi. Ikiwa ni mtu wa kheri, kuna kheri ambazo kwamba unakwenda kuziona. Ikiwa ni mtu wa shari, na kuna shari kule kule utakwenda kukutana nazo. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema vipi? Tu'radu alayya, zinaletwa kwangu mimi amali zenu. Waelewa, amali unazozifanya zinapelekwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaoneshwa amali ya fulani huyu, amali ya fulani huyu, amali ya fulani, amali ya fulani. Sasa unapokuwa wewe umeishi vizuri kwenye hii dunia, unapoondoka watu wakakuharakisha kukupeleka kule makaburini, basi ni kheri wanakutangulizia. Na ikiwa ni mtu mbaya, basi ni shari sisi vile kuiwahisha, tutakiwa tuwahishe vile vile, basi tujue pia ni shari tunaiondoa kwenye mabega yetu na tunaiondoa kwenye nyumba yetu. Hilo ni jambo. Jambo jingine ambalo kwamba linalotakiwa, ndugu yetu ndio kaumwa akafariki, tukamfunika macho yake, tukamombea dua, tukamfanyia wepesi, tukamstiri kumuosha, ni suala la kusafirisha maiti. Tunazungumza nukta moja moja mpaka tutafika kule kwenye itibaul janaza, kwenye kulisindikiza, lakini tunazungumza masail haya moja baada ya moja, ili ukitoka hapa unatoka na ilmamu iliyokuwa kamili. Wanaochuoni katika masala ya kusafirisha maiti ni masala ambayo kwamba yamepatikana makindano makubwa mno kwenye vitabu vyao. Wako waliokataza wakasema moja kwa moja haifai kusafirisha maiti, na wakawa wana dalili walizozisimamia katika kauli yao hiyo. Na wako wanawachuoni waliokwenda kwamba kukiwa kuna maslaha ya kulisafirisha lile jeneza na kumsafirisha yule maiti, jambo hilo halina neno, kama vile kumtoa maiti katika sehemu ambayo kwamba labda ni jangwani au ni sehemu ambayo kwamba aona kwamba mimi nikizikwa kule sitopata watu wa kunikirimu kuja kunisalimia na kuniombea dua. Ndio hapa tunaposema sana, tunapokwenda makaburini tuzipeleke zile dua zetu kuwaombea wale maiti. Yaani ni kama vile sahibi yangu mmoja anatumia neno, anasema unapomwombea mzee wako ukainua mikono yako ukiwa uko kabrini au uko msikitini au uko popote, ukainua mikono yako kumwombea, kama vile ni message inafika. Kama vile leo wewe ukitumiwa message na mtu, basi na yule ni message inamuingilia kwamba fulani mtoto wako au kipenzi chako au mwanao amekuombea dua hii, inamuingia moja kwa moja. Sasa leo unamkuta Muislamu tangu alivyomstiri mzee wake au ni mkewe au ni baba yake, hakumbuki kumtilia Fatiha yule mzee hata siku moja. Na hichi ni kipimo kizuri sana cha kujiona wewe ni mtoto mwema au sio mtoto mwema. Ukitaka kujijua wewe ni mtoto mwema, jiangalie kwamba je, mimi namuombea baba yangu au mama yangu au kaka yangu au yoyote katika yule aliyekufa katika jamaa zako, namuombea dua, hasa akiwa mzazi.
Kwa sababu hadithi inasema anapokufa mtu amali zake zinafanya nini? Zinakatika, isipokuwa akiacha vitu vitatu. Waladun salih. Unapoona wainua mikono baada ya swala unasema Allahumma ighfir li abi, Allahumma ighfir li ummi, Allahumma ighfir li abi, wamwombea baba yako, wamwombea mama yako, ujue wewe umeshikamana na sifa kwamba wewe ni mtoto uliokuwa nini? Mtoto mwema. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema au waladin salih, na wewe ni mtoto mwema tayari unaomba dua. Kwa hiyo suala la kusafirisha maiti, ikiwa kuna maslaha yenye kutarajiwa au kuna wasia ambao kwamba ameuhusia yule maiti kwamba mimi bwana nizikwe sehemu fulani. Na katika suala hili la wasia la mtu kuhusia kwamba mimi nizikwe sehemu fulani, wanawachuoni hivyo hivyo wakakindana ndani yao, wako wakasema uhusia huo hautekelezwi na wako wakasema uhusia huo unafanya nini? Unatekelezwa. Kwa hiyo maslaha yakikubali yakaonekana kwamba katika kumsafirisha maiti hatoharibika, hakutotokea tatizo lolote kwa yule maiti, basi baadhi ya wanawachuoni wamejuzisha na baadhi ya wanawachuoni wamekataza. Sio katika masala ya kugombana na watu ukaanza kukita ligi na kuanza kusema hivi, kwa sababu kila aliyezungumza amesimama na hoja, ima hoja yake imesimama kwenye hadithi au kwenye athari za wema waliotangulia. Swala jingine ambalo latakiwa tuliangalie ni kufanya upepesi na kufanya pupa katika kulipa madeni ya yule ndugu yetu Muislamu au ndugu yako au kaka yako ambaye kwamba amefariki. Chatakiwa jambo hilo lifanyiwe wepesi wala lisicheleweshwe. Na ndio maana walillahi alhamdu, katika misikiti mingi na katika sehemu nyingi ambapo kwamba unakwenda kuhudhuria mambo ya mauti, watu kwenda kuzikana, unamuona anasimama mtu kabla ya kumswalia yule maiti, anauliza kama kuna deni au kuna muamala wowote ambao kwamba huyu maiti anao kwa mtu, basi awaone ahli wa maiti ndio wanaolibeba lile jukumu. Mtu anaweza akajiuliza, kwani kuna kitu gani ambacho kwamba kinachofanya mpaka mtu ifike wakati kwamba eti waje watu wengine wao wasimamie lile deni walibebe? Kwani kuna kitu gani? Kwani hatuwezi kumswalia bila kuchukua lile deni? Ikhwatal iman, mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliingia katika msikiti kwa ajili ya kuswalia maiti. Akatabainikiwa kwamba yule maiti anataka kumswalia ana deni. Akawaambia wale watu, sallu ala sahibikum, mswalieni jamaa yenu huyu. Mpaka akasimama sahaba Abu Qatada akasema, ya Rasulullah, mimi nitalibeba hili deni la huyu ndugu yetu. Pale baada ya kusema vile, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akamswalia yule maiti. Kwa sababu gani? Mtu nafsi yake inakuwa imezuilikwa, imetundikwa kwa ajili ya lile deni ambalo kwamba amelichukua. Na imekuja katika hadithi ya Saad bin al-Atwal, hadithi ya huyu sahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna akhahu, kwamba yeye alikuwa na ndugu yake, mata, alifariki, wataraka, na akaacha 300 dirham, dirhamu 300. Huyu Saad bin al-Atwal asema yeye alikuwa na ndugu yake, yule ndugu yake akafariki, ameacha katika ile tarika yake, katika ile mali yake ameacha dirham 300. Wataraka iyalan, lakini ameacha familia kubwa. Qal, basi huyu Saad bin Atwal asema, fa aradtu an unfiqaha, nikataka mimi zile dirham 300 nizichukue nikazitumia ala iyalihi, kwa familia yake. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna akhaka, hakika ya ndugu yako wewe Saad bin al-Atwal, huyu ndugu yako alifariki, muhtabasun bidainihi, amefungika kwa deni lake aliyokuwa nalo, faqdi anhu, lilipe kwanza hili deni. Na ndio maana mtu anapokufa, katika mambo yale ambayo kwamba manne ya mwanzo kuyafanya, la kwanza ni kufanya nini?
Ni kumwandaa yule nani maiti ambayo kwamba ameondoka. La pili ni kuangalia zile hukuk, haki ambazo kwamba ameziwacha yule maiti zilizokuwa juu yake anazodaiwa. Na haki zinakuwa zinagawanyika katika mafungu mawili. Kuna haki ambazo kwamba ni za Allah na kuna haki za binadamu. Haki za Allah kama vile mtu ana zaka hajaitekeleza, ana hija hajakwenda kuhiji, hizi ni haki za Allah. Na haki za binadamu, ana madeni kwa watu ameyakopa, amechukua, amemkopa yule, amemkopa yule, amemkopa yule. Na siku zote Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man akhadha amwala nnas, mwenye kuchukua mali za watu, yuridu adaaha, lengo lake ni kuzitekeleza zile haki za watu, ndio lengo lake. Anakopa, lakini kwenye nia yake ni kwamba ni kutekeleza lile deni. Yeye anakopa, lakini lengo lake ni kutaka kulipa lile deni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema adda Allahu anhu, Mwenyezi Mungu atamwezesha yule mtu kwa ajili ya kulitekeleza lile deni. Waman akhadhaha, na atakayechukua mali za watu, yuridu itlafaha, lengo lake ni kuzibatilisha zile mali za watu na kuwatapeli watu na kuto kurejesha zile mali za watu. Kuna watu, mtu anakwenda kukopa, anajua yule mimi nikimkopa huwa hana tabia ya kudaidai, kwa hiyo ile haki yake itapotea. Ukichukua haki ya mtu kwa lengo lako likiwa ni hilo, kuiharibu haki ya mwenzio, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atlafahu Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye yule mtu ndio atakayemuharibia maisha yake. Ukichukua kwa ajili ya kutekeleza, adda Allahu ank, Mwenyezi Mungu atakutekelezea. Ukichukua kwa ajili ya kuziharibu haki za watu, Mwenyezi Mungu atakuharibia maisha yako, wala hutoweza kufanikiwa. Kwa hiyo haki ya mwanzo ni kukuandaa wewe maiti, yule bwana aliofariki anaandaliwa. Jambo la pili ni haki ambazo kwamba za Allah au haki za binadamu. Swali linakuja, ikiwa huyu mtu ana haki za Allah na ana haki za binadamu, zipi katika haki hizi mbili zinazotangulizwa? Pressure iko wapi? Huyu mtu ana hija, lakini vile vile anadaiwa, huyu ana madeni anadaiwa. Kipi ambacho kwamba tukitangulize? Na je, hii haki ya hija ambayo kwamba ni wajibu wake alikuwa itekeleze, hakutekeleza huu katika maisha yake. Je, hii hija ili tukamwendee yule bwana, tutamwendea kwa kutoa kwenye asli ya mali yake au tutakuja kumwendea kutoa kwenye wasia wake? Yusuf, lako hilo, katika asli ya mali yake. Kwa mfano, huyu mtu amekufa, haki zake tumemwandaa, kisha baada ya kumwandaa huyu mtu tukatoa haki zake, haki anazodaiwa yule bwana. Ana mambo kibao, anawasia kausia aendewe hija. Je, ule usia tutautekeleza kwa kutoa katika lile lile fungu la usia au tutatoa hela ya kumwendea hija katika asli ya mali? Sheikh Yusuf anasema tunatoa kwenye asli ya nini? Ya mali, hautolewi kwenye usia kabisa. Tumeelewana hiyo nukta hiyo? Na yanapokutana madeni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na madeni ya waja, kinachotangulizwa inda baadhi ulama, yanatangulizwa madeni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inda baadhi ulama, na katika baadhi ya wanaochuoni wanasema kinachotangulizwa ni madeni ya nani? Ya waja. Wanaosema kwamba yanatangulizwa madeni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulipwa, wanasema kwa sababu fadainullahi ahaqu an tuqda, madeni ya Mwenyezi Mungu yana haki ya kufanya nini? Kulipwa. Baadhi ya wanaochuoni wanasema hapana, mkilipa madeni ya Mwenyezi Mungu mtaangusha madeni ya waja, na wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala madeni yake yamejengewa mabnia ala almusamaha, Allah anaweza akafanya nini? Akasamehe, lakini watu watasamehe vipi?
Yaani huyu mtu anadaiwa hija na hela alizoziacha yule mtu kaacha milioni 20 tu ndo kwenye akaunti yake iliyokuwepo, na hija ina kosti kwa mfano milioni 15, lakini anadaiwa na Sheikh Yusuf milioni 7, amdai yule Pressure, amdai milioni 5 yule mtu. Sasa huyu ana deni la hija ambalo kwamba hija hii ilikuwa imemwajibikia kwa sababu alikuwa na uwezo huyu. Je, hela tulionayo katika tarika yake yote ni milioni 20, na ana madeni adaiwa kule milioni 7 na kule anadaiwa milioni ngapi? Milioni 5. Jumla milioni ngapi hizo? Milioni 12, na hija ni milioni 15. Tutoe hela tumwendee hija milioni 15, alafu ibaki milioni 5 tumpe pressure, alafu Yusuf tumwambie wewe huna chako, au tumwambie kwamba wewe hija hatukuendei, twayatanguliza madeni ya waja, kwa sababu waja hakuna mtu mwenye kuweza kusamehe haki yake isipokuwa ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakirimu na kheri bado ipo. Kuna watu walillahi alhamdu, mtu anakwenda anasema bwana, huyu aliyekufa nilikuwa na mdai, lakini nimefanya nini? Nimemsamehe. Wapo, wala tusinyime kheri katika umma huu wa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ala kulli hal, ni bora yakatangulizwa. Wanawachuoni wanasema madeni haya yatafanywa katika njia ya kugawanywa, kwa sababu hata tukichukua kwa mfano katika swala hili la milioni 20 ndio tuliokuwa nayo, adaiwa milioni 7 na adaiwa milioni 5, wako wengine wanamdai sijui milioni 12, yule anamdai milioni, yanapita ile tarika yake aliyokuwa nayo mali yote. Tutafanya nini? Wanasema hapa wataletwa wataalamu wa hesabu wagaiwe watu kadiri ya zile asilimia wanazofanya nini, wanazodai, kwamba kila mtu apate kwa kiwango fulani anachokuwa nacho. Hivyo ndio inavyotakiwa. Baada ya huyu mtu kutekeleza haki zake, kitu kinachofuata ni kutekeleza wasia wake aliyouacha. Wasia wake aliofanya nini? Aliyouacha. Ikhwa, sisi hapa tuko tunataja katika kumwandaa huyu maiti, tumetaja jambo la mwanzo, tunamwandaa, tunaangalia kama ana madeni, tunayatoa yale madeni, madeni ya Mwenyezi Mungu anadaiwa na Allah au ni madeni yanadaiwa na viumbe, tunayatoa. Jambo la tatu tunaloliangalia ni wasia aliyouacha yule marehemu. Je, marehemu ameacha wasia? Ikiwa marehemu ameacha wasia, tutatekeleza ule wasia aliofanya nini, aliyouacha.
Haina swali.
Na
Ikiwa yule aliokufa hakuacha wasia wa kuijiwa, anaijiwa
ikiwa hija kwake yeye ilimwajibikia, basi anahijiwa hata kama hakuacha wasia.
hakuacha wasia.
Na ndio maana tutachukua kwenye asli ya nini, ya mali. Kuna watu mtu anakufa alikuwa na uwezo wa kuhiji, lakini alitamani kuhiji, lakini mauti yakaingia katikati, atahijiwa. Baadhi wanaochuoni wanasema madamu hakuandika wasia hafanyi nini, hahijiwi. Lakini kauli inayotolewa na ndiyo ambayo kwamba shekhe anaizungumza, ile kusema kwamba itatolewa ile hija katika asli ya mali yake, yaonesha kwamba hata kama hakuacha wasia atafanya nini, atahijiwa.
Kama hakuswali, kama hakuswali
Na alikuwa haswali, hiyo kadhia nyingine tena, ikiwa mtu haswali.
na yeye kama anadaiwa na waja, alafu hakuna aliyojitokeza akasema mimi namdai huyu bwana kwenye uzima wake, alafu hakuna lilotokea kusema kwa mimi nitachukua dhamana, hakuswaliwa.
Aha, mmemwelewa mimi Suleiman alivyozungumza hilo. Hili sasa ndo linatupeleka kwenye hii nukta ya tatu, nukta ya wasia. Ikhwa, sisi sote ni maiti watarajiwa. Sisi sote hapa hakuna hata mmoja mwenye dhamana ya kuswali hata swala ya Isha, hatuna dhamana hiyo. Suala la kuthibitisha madeni yetu kwenye wasia wetu ni jambo lilokuwa la muhimu mno. Usia, wanaochuoni wanasema ambaye kwamba amekufa bila ya kuwa na wasia aliyouthibitisha na anacho cha kuhusia, amekufa kifo gani? Cha kijahilia, kifo ambacho kwamba si cha kiungwana. Kwa sababu wanasema aya iliyokuwa katika Suratul Baqara, Inaonesha kwamba kuandika usia ni wajiba, ni jambo la lazima kwa yule aliyokuwa nacho cha kufanya nini, cha kuhusia. Sasa utakuwa nacho cha kuhusia ikiwa wewe una kheri, una mali. Ukiwa una kheri, una mali, kuwahusia wale akrabina wako ambao kwamba wewe hawakurithi, sio jambo la khiari, ni jambo la lazima inda ashabina. Ushahidi wa huo ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara, kutiba alaikum idha hadara ahadakumul maut in taraka khaira alwasiyatu lilwalidaini wal aqrabin. Naomba tusikizane kwa makini. Allah katika aya hii anasema kutiba alaikum, mmefaradhishiwa. Nataka tukitoka hapa sisi sote, ambaye hana wasia wake akauandike, na hii ni hoja naisimamisha kwa kila mmoja wenu, kwa sababu nimeufikisha huu ujumbe. Allah anasema kutiba alaikum. Wengi sisi hatujasoma, hatujaenda tukasoma lugha ya Kiarabu tukajua nini. Sasa ili ufahamu hii kutiba alaikum nini maana yake? Faradhishiwa. Shekhe, labda wewe ndio wasema hivyo. Nenda katika aya ya siyam, aya ya kufunga. Allah amesema vipi? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum as-siyam. Ile ni kutiba alaikum as-siyam, na hii kutiba alaikum idha hadara ahadakumul maut. Mjengo ni mmoja, uslubu ni mmoja uliotumika. Mmefaradhishiwa juu yenu kuandika wasia, na wasia uliokuwa wa wajiba ni ule wasia ulioambata haki za watu. Shekhe, utapoteza haki za watu. Wewe wadaiwa, hujajithibitisha kama anavyosema ami hapa, utabeba dhima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini lau kama waiandika ile haki ya watu itapotea. Hilo la mwanzo. Ya pili, una akrabina ambao kwamba hawakurithi. Wewe ni mzee, una watoto wa kiume. Bila shaka kwamba madamu una watoto wa kiume, kaka yako wala ami yako hawaingii kwenye mirathi yako, ndivyo sivyo? Kwa kuwa kaka zako wala ami zako hawaingii kwenye mirathi yako, na wengine wale watu wa karibu, kwa sababu al-ibn mtoto wa kiume na al-ab na baba wanawazuia kwenye mirathi wasiingie ikhwa wote, ikhwa kwa pande zote, ikhwa ashiqa na ikhwa li ab hawaingii. Ama ikhwa li um, ndugu wa upande wa mama, wao wanazuiliwa na baba, wanazuiliwa na mtoto wa kiume na wanazuiliwa vile vile na mtoto wa kike. Bikhilafu ikhwa ashiqa, ikhwa wale khalisa wa marehemu, wale hawazuii isipokuwa na baba na mtoto wa nani, wa kiume tu. Hilo ni mada katika masala ya mirathi. Sasa kwa kuwa hawa hawakurithi na wewe una uwezo, Allah amekupa mali, kutiba alaikum idha hadara ahadakum in taraka khaira, ikiwa unayo kheri ambao ni mali, Allah anasema alwasiyatu lilwalidaini walaqrabin, wausie wazazi wawili na akrabin, jamaa zako wa karibu. Wanaochuoni wakasema wazazi wawili watahusiwa vipi wakati kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema la wasiyata liwarith, hakuna wasia kwa mtu mwenye kurithi. Wakasema hawa ni wazazi wawili ambao kwamba huenda hawamrithi yule mtu kwa sababu ya shirki waliokuwa nao ni makafiri, kwa sababu Muislamu mkafiri hawezi kumrithi nani? Muislamu. Kwa kuwa wale wazazi wako mtu ushawaona hawa wazazi ni makafiri na hawatonirithi mimi kwa kuwa dini zetu ni tofauti, mimi ni Muislamu, basi wale wewe utawahusia wale wazazi wawili na al-aqrabin, wale watu wako wa karibu ambao kwamba hawaingii kwenye mirathi yako. Allah anasema kutiba alaikum idha hadara ahadakumul maut in taraka khaira alwasiya lilwalidaini walaqrabina bil ma'ruf, kwa wema. Kisha anasema haqqan, hiyo ni haki.
Sio hivyo tu, kulithibitisha lile jambo, akasema haki hiyo ni juu ya nani? Alal muttaqin, juu ya wacha Mungu. Swali jiulize wewe ambaye kwamba paka leo unayo kheri, unayo nafasi, unayo hela, unao uwezo, jiulize, je, mimi nataka niwe katika zumra ya wacha Mungu, kundi la wacha Mungu? Ndio, nataka niwe katika kundi la wacha Mungu. Basi kama nataka niwe katika kundi la wacha Mungu, kwa mujibu wa ashabina, wasia kuwahusia wale watu ambao kwamba ni akrabini kwako, kwa kuwa wewe una kheri, wasia wake ni wajiba, sio wajiba? Ni wajiba. Wasia wa pili wajiba, kuhusia haki za watu ambazo kwamba ziko wadaiwa, wadai, umewekewa rehani, yafanye mambo hayo. Na jambo la tatu, usia wako usipite zaidi ya nini? Ya thuluth, uishie thuluth moja ya tatu, ndio wasia unapotakiwa. Tumeelewana mashekhe?
Swali lingine, nimeandika usia nilikuwa na nafasi yangu mpaka nimefika karibu ya, yani nishakuwa mzee na nini, sina nafasi, ule usia utaendaje na mimi sina
Naam. Naam. Swali zuri kauliza ammi, na anataka tu tufaidike, maana jibu alijua, lakini anataka watu wafaidike, mjue. Nyie ambao kwamba mwatakiwa muandike wasia, Sheikh Yusuf pressure shaandika najua, lakini wewe bado najua. Wewe ambaye kwamba huja wasia, unao uwezo leo ukachukua karatasi yako usiku ukauandika, ukasema yule Lukmani yule haingii kwangu kwenye mirathi. Ndivyo hivyo, sio? Sababu Sheikh Yusuf ana Muhammad, Allah atuhifadhie watoto wetu sote, sawa? Haingii huyu, ngojea nimwandikie usia wake, apewe lile fao moja lile bovu lile. Lakini siku ya tatu ya nne akamwona maalim kidogo, yani mambo yake yamekuwa mazuri zaidi, yani mambo yameongezeka kheri, akaona kumpa fao huyu itakuwa ni jambo lilikuwa ni kubwa, bora nibadilishe huusia, bora asipewe fao, apewe ile gari ndogo ile ambayo thamani yake kidogo imefanya nini, imeshuka. Kwa uhusia unaruhusiwa kuubadilisha muda wa kuwa kwamba wewe uko nini, uko hai, na hautekelezeki mpaka wewe uondoke, na yule aliyehusiwa hatopewa kile alichohusiliwa mpaka yeye afe yule muhusiaji. Tumeelewana hiyo kadhia? Na hii inaonyesha umuhimu sana wakati mtu umekwenda kuandika usia wako uthibitishe zile tarehe yako, ili usije kusumbua mashehe, upi ulikuwa wa mwanzo na upi ulikuwa wa pili. Tujue an-nasikh wal mansukh, iliyokuwa imemfuta mwenzio ni ipi. Nafikiri takuwa tumeelewana.
Swali lingine,
Na
mimi nina ndugu pande mbili, sina watoto, sina mke, sina baba, sina nani,
Kalala anaitwa.
nikafariki, anorithi nani? Ndugu wa mama au ndugu wa baba?
Umeelewa hilo swali eh? Ame anauliza kwamba kuna mtu amefariki lakini hana baba, hana watoto, hana mke, mke pia hana, au anaye mke?
Pia hana
Hana mke, hana lolote, lakini ana ikhwa,
mama kama baba.
upande ikhwa upande wa baba na ana ikhwa upande wa mama. Limeeleweka hilo swali? Mashekhe, kanuni nyepesi katika darasa hii yote, katika mlango wa mirathi, unachotakiwa kukielewa kitu kimoja tu. Wewe jifanye kwamba ndio maiti, ndio umefariki, sawa? Ukifariki ni mawili, ima uwe na fara, watoto wenye kukurithi, na uwe na asli wenye kukurithi. Tukizungumza watoto wenye kukurithi, watoto wako wanaweza wakawa watoto wa kiume au watoto wa kike au watoto wa watoto upande wa watoto wa kiume, sawa? Au uweza ukawa unaye baba yako. Wakiwepo hawa tunawataja, mtoto wa kiume au baba, ndugu zako hawana nafasi kwenye mirathi. Mtu kafa, je, huyu anaye baba maskini, lakini hakujaliwa kupata watoto, lakini anao ikhwa. Ikhwa, je, ikhwa wanarithi? Ikhwa hawezi kuingia kwenye mirathi kwa sababu yupo nani? Yupo baba.
Sawa. Khilafu mbele ya wanaochuoni ni endapo mtu amefariki alafu ikawa ana babu ab baba babake, alafu ana ikhwa, anao ndugu. Je, babu atachukua nafasi ya baba kuwazuia wale ndugu wasiingie kwenye mirathi au atarithi nao pamoja? Khilafu baina ahli alilm. Lakini wanaochuoni wanasema kwamba babu anachukua nafasi ya baba kuwazuia nani? Ndugu. Hilo la kwanza. La pili, ili warithi ikhwa, asiwepo baba wala asiwepo mtoto wa kiume. Ikhwa pande zote hawarithi akiwepo baba wala akiwepo mtoto wa kiume. Je, mama anaweza kuwazuia ndugu wa marehemu wasiingie kwenye mirathi? Mama hana uwezo huo kuwazuia ndugu wa marehemu wasimrithi ndugu yao. Kwa maana mtu kafa ameacha mke na vile vile ameacha mama yake mzazi na akaacha binti wake, lakini hana mtoto wa kiume wala hana mtoto wala hana nani, hana baba, lakini ana binti wake na ana mama yake na ana mke wake. Ameacha watu watatu tu ndio waliokuwa hai, lakini ana ikhwa, ana ndugu, ikhwa ashiqa na ikhwa liab, sawa, na ana ikhwa lium. Huyu mtu mirathi yake itarithiwa na mama, atachukua thumuni ya mirathi 1/8, na yule binti atachukua nisfu ya mirathi, na yule mama, kwa vile kuna ikhwa hapa na kuna mtoto, yeye atapata sudusi ya mirathi, na wale ikhwa ashiqa ndio watakuwa wanaorithi kinachobakia. Mama hakuwazuia wale ndugu kurithi. Umeelewa hiyo? Sasa ikiwa marehemu hana baba hana mtoto, lakini ana ikhwa ashiqa na ikhwa liab na ana ikhwa lium, wale ikhwa ashiqa hakuna baba wa kuwazuia wala hakuna ibnu wa kuwazuia, wao ndio watakuwa warithi. Na wale ikhwa lium wao watarithi thuluthi ya mali, kilichobakiwa ndio kitarithiwa na ikhwa ashiqa, na wale ikhwa liab hawana chao katika mirathi. Tumeelewana vizuri? Wa in kanu akthara min dhalika fahum shurakau fi thuluth, wakiwa ni wengi watakuwa washiriki katika thuluth. Ikhwa li um wanarithi na ikhwa li ab wao hawana wanachokipata, mali inakwenda kwa ikhwa ashiqa. Umenifahamu ame?
Kama na watoto
Da.
ana watoto lakini ndugu zake wako hawapati ile lakrabina ambiwa, sijui naona watu wanaandika
Ndio hiyo tumezungumza na tuandike kwenye usia wetu kwamba wale ndugu zetu ambao kwamba hawaturithi tuwaandikie usia kwamba wapewe chochote, ukiainishwe wanapewa bisawia, kwa usawa, kwa daraja zile, kwa daraja ya kwanza, daraja ya pili, daraja ya tatu. Unaweza ukasema tu akrabina mpaka daraja ya kadha. Naam, bado hujanifahamu. Nakupa kanuni ya mwisho hiyo. Mzee Majidi, muda bado. Yani wakati wa Sayyidina Umar bin al-Khattabi radhiyallahu anhu yalitokea masala fulani yakafahamika, yanaitwa masala hayo ni masala alhimariya au masala almimbariya. Yana majina mengi wanayaita kwenye vitabu. Asli ya hayo masala ni vipi? Masala hayo walikutana, kulikuwepo na ikhwa ashiqa na ikhwa lium, sawa. Alafu kukawa kuna zauji au zauja, zikawa pande zote mbili. Sasa hawa ikhwa lium hawa mirathi yao wakiwa wengi na ikiwa hamna wa kuwazuia. Sasa nikutajie wanaomzuia ikhwa lium Kwanza tukisema ikhwa li ummi wamefahamika, ni wale ndugu zako uliyeshare nao nani? Mama. Hawa kwenye mirathi wanazuiliwa na watu watatu tu. Hawa kwenye mirathi wanazuiliwa na watu hawa watatu. Wa kwanza ni baba, anawazuia. Akiwepo baba, ikhwa pande zote hawaingii kwenye mirathi. Wa pili ni nani? Ni ibn. Ibn akiwepo kwenye mirathi, ibn ni nani? Ni mtoto wa marehemu. Mtoto wa marehemu akiwemo kwenye mirathi, ndugu zake marehemu kwa pande zote, kwa baba na kwa mama, hawaingii kwenye mirathi. Lakini mtu ambaye kwamba anamzuia ikhwa li ummi peke yake, azuii wale ikhwa ashiqa na ikhwa li ab, ni binti. Ikhwa li umm, ndugu kwa mama, wao wanazuiliwa hata na mtoto wa kike wa marehemu. Tumeelewana vizuri eh? Bikhilaf, kinyume na ikhwa ashiqa, ndugu halisa wa marehemu, na ikhwa li ab, ndugu wa baba wa marehemu, hawa hawazuii isipokuwa na watu hawa wawili, ab na ibni wa marehemu. Sawa hapo, tumeelewana vizuri. Sasa hawa ikhwa ashiqa wao wana hali mbili kwenye mirathi. Hali yao ya kwanza, akiwa peke yake, ikiwa mtu kafa kaacha akhli au ukhti li mmoja tu, anachorithi anarithi sudusi ya mali, akiwa yuko mmoja peke yake, sudusi ya mali.
Upande wa mama.
Ewa, ikhwa upande wa mama, ewa, sudusi ya mali akiwa yuko mmoja na hakuna wa kumzuia. Anemzuia nani? Baba, mtoto na mtoto wa kike. Mtu kafa kaacha akhli au ukhti li basi anapata sudusi ya mali. Wakiwa wengi wanatoka kwenye sudusi wanakwenda kwenye nini? Thuluthi ya mali. Sawa. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad fa in kana lahunna waladu falakum rubu mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn walahunna rubu mimma taraktum in lam yakul lakum walad fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn. Hapo sasa, wa in kana rajulun yurathu kalala au imra'atun walahu akhun au ukhtun, anazungumza au ukhti hapa ni akhli au ukhti um, falikulli wahidin minhum as-sudus fa in kanu akthara min dhalik fahum shurakau fi thuluth. Wakiwa wengi wanakuwa masharika katika nini? Thuluth. Akiwa mmoja anapata nini? Sudus. Kwa pale katika ile hali, katika ile suala ulilozungumza, ikhwa ashiqa na ikhwa li ummi ndio warithi, wala sio ikhwa li ab. Sasa yale masala ya Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu yaliyotokea, mirathi iligaiwa, zauji akachukua nusu, sawa. Baada ya zauji kuchukua nusu, akachukua sudus, wale ikhwa li wakachukua thuluth. Baada ya kutoa sudus na kutoa thuluth na kutoa nusu, kuna kilichobakia? Mali yote imefanya nini? Imeisha. Zauji kachukua nusu, ummu kachukua sudus, kwa kuwa ikhwa wamekuwa wengi akaathirika. Wale ikhwa li ummi kwa kuwa wako wengi wakapata nini? Thuluth. Hawa ikhwa ashiqa wanasubiri kilichobakia, hakuna kilichobakia. Wakamwambia Sayyidina Umar, hab anna abana hajaran, jaalia baba yetu sisi alikuwa ni jiwe au ni debe la taka. Awalasna aulada ummin wahida, sisi si watoto wa mama mmoja. Imeeleweka hiyo kadhia kwamba ilitokea kwamba mtu kafa kaacha mume, kaacha mama na kaacha nani? Mke, kaacha mume, kaacha mama na kaacha ikhwa li na kaacha ikhwa ashiqa. Yule mume apata nusu, si ndio jamani? Yule mama apata nini? Sudus. Wale ikhwa li wanapata nini?
Thuluth, si ndio? Ukichukua nusu ukachukua thuluth, alafu ukachukua na ile sudus, kuna kilichobakia? Jambo zima itakuwa mali imefanya nini? Imekwenda. Wale ikhwa ashiqa wao wanasubiri kilichobakia warithi, wakawa hawana. Wakamwambia Saidna Umar, vipi wewe umewapa hawa sudus wakati sisi na hawa tuna share mama huyu mmoja? Mfanye baba yetu kama vile ni mtu ambaye kwamba hayupo, mjalie hayupo, sisi si watoto wa mama mmoja. Akaangalia Saidna Umar akaona kweli hawa ni watoto wa mama mmoja. Baba, sikizeni, hiyo thuluthi yenu nyie, Mzee Abdalla nilimuona hapa lakini simuoni sasa hivi yupo. Yupo, wewe ndio mtu wa mahesabu hapa, angetusaidia vizuri pia. Ingekuwa akawaambia basi nyie nendeni mkashirikianeni katika hiyo thuluthi, nyie ikhwa li um na ikhwa ashiqa mshirikiane. Mashekhe, leo tumeenda kwenye mada ya mirathi, tumeingia kwenye mada ya wasia. Sasa inshallah wiki ijayo sasa tuendelee na baadhi ya mambo mpaka tufike kwenye hii hukumu ya itibau janazi. Nilisema hii mada itatuchukua sana kwa sababu ina masaili mengi, na huko kila tukisogea mbele huko kuna masala mengi yatakuja masaili hapa, nini dua, nini hivi, nini hivi. Kwa yote hayo inshallah tutakwenda nayo taratibu ili tupate faida. Khulasat alqawl, khulasa alqawl, tuandikeni wasia wetu kwenye nafasi. Chukua karatasi yako, na karatasi zipo tulizigawa kipindi cha nyuma na bado zipo, Sheikh Muhammad Abdullah anazo, mfuate. Chukua karatasi, ikiwa una haki za watu zithibitishe, zisije zikafanya nini, zikapotea. Na wewe mwenye uwezo na mwenye nafasi, husia wale akrabina wako, jamaa zako wa karibu. Ni fahari, ni jambo lenye kupendezeshwa, ni jambo lilokuwa zuri. Watoto wanaitwa msikitini, wanaambiwa baba yenu ana usia wake hapa, tuwaombeni tuwasomee. Wale watoto wanasomewa, baba yao anasema kwanza anawahusia watoto waendelee na ucha Mungu na wamuogope Mwenyezi Mungu na waigawe mali yake kwa mujibu wa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wasije wakaacha swala, na wapendane na wapende ndugu. Sheikh, utakuacha usia wewe? Hili jambo naomba niwe nimelifikisha. Allahumma shahad, Mwenyezi Mungu shuhudia nimefanya nini, nimefikisha. Natoa nukta ya maswali mawili tu. La kwanza pale Yusuf.
Sema ukimsamehe mfano mtu amemdai, umeamua kumsamehe, lazima tuseme hapo ndani nafsi yako
Pia nafsi yako yatosha. Lakini ikiwa imethibitishwa ile haki kule, ni vizuri ukaifanya nini? Ukaiondoa.
Sikiliza sasa.
Naam, Hamza.
Kuna mtu ambaye sina saba moja katika kunyonya pia inalipa.
La, la, la. Asbabu al-irthi ni tatu, sababu za kurithiana ni tatu. Ya kwanza an-nasab, nasabu ya hakika, na nikah, ndoa, na ya tatu hii ina khilafu, jambo la alwala, kwamba huyu alikuwa mtumwa wake sijui hivi, ile kidogo tuachane, lakini hizo an-nasab. Pressure ya mwisho na kule ya mwisho. Haya, sogea mbele kidogo.
Anaweza kuzuia mirathi mtu ambaye kaandahusia kwamba mimi mtu yule simpe, asipewe.
La, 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 hawezi, hawezi. Hiyo si hiyo, ni wewe ukishakufa. Mambo yanayomfanya mtu mawaniul irth, yanayozuia mtu asirithi ni matatu. La kwanza ni aridda, yule anayetaka kurithi akirtad, sawa, hawezi kumrithi tena yule Muislamu. Ya pili ni ikhtilaf dini, kutofautiana dini, yule dini hii na dini hiyo. Lakini la tatu alqatl, kuua. Baadhi ya wanaochuoni wanasema kuua kwa aina zake zote ni mamoja, ikiwa kwa bahati mbaya au ikiwa kwa makusudi, yote inazuia mirathi. Naam.
Sasa kwa kuna jamaa mmoja nimekwenda mimi Dar es Salaam kule nyumbani kwake, ni mtu mwenye uwezo, anasema oh, Uislamu umefanya makosa sana kuhusu mtoto wa kike. Kwa hiyo mimi nimeamua watoto wangu nawarithisha, nawapa kila kitu cha kwake wanawake, yaani hawagawii hata
La, la, la. Hayo mambo hayo sio mazuri, hayafai.
basi ni zaidi ya miaka moja
Yaani kwa mfano wewe una kwenye akaunti yako kuna 15,000, usia wako usizidi bei gani? 5,000, si ndio? Usia wako usizidi 5,000.
Ukizidisha 5,000 utatuingiza tena kwenye mambo mengine. Je, warithi wataidhinisha au tutaubatilisha? Tutaingia kwenye khilafu huko za wanawachuoni. Usizidi thuluth, yani gawa kwa tatu tu mali yako yote. Nafikiri tukomee hapa, ni pazuri tulipokomea inshallah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wala tada fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.